Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia leo kwa ajili ya watu wako. Asante kwa kunitumia kama chombo. Asante kwa nguvu uliyoachilia. Asante kwa moyo wa utayari kupokea neno lako likapandwe katika udongo wenye rutuba uweze kuzaa mia, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Fungua na mimi katika kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 16. Wapo watu ambao hawahitaji hata kufungua kwa sababu ni mstari ambao upo kichwani. Haleluya. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila aaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Somo letu la leo linaenda kwa kichwa cha habari, nguvu ya kutoa. Haleluya. Yawezekana ukawa ni mstari uliozoeleka kwa wengi, lakini inaweza isiwe rahisi kwa kila mtu kuingia katika huo mstari na kuweza kuchukua yale ambayo anatakiwa kuyachukua kwenye huo mstari. Haleluya. Yamkini ukawa ni mstari uliozoeleka kwa wengi, lakini kuna ufunuo unaotokea hapo, ukashindwa kuchukua ule ufunuo na kuondoka nao, halafu kakuzalishia muujiza mbele ya safari. Kwa sababu si mistari yote inayokaa kichwani kwa mtu imekwisha achilia ufunuo kwa huyo mtu. Unaweza ukawa una mistari mingi na maandiko mengi yaliyozoeleka, lakini ukawa umekosa ufunuo wa kilicho kuwepo kwenye huo mstari ambao upo kichwani. Wengi tunaona anaweza akatamka maandiko hapa kuanzia mwanzo hadi mwisho, akachukua akakuandikia hapo, akakupa na mstari huu, akakupa na mstari ule, lakini tunataka ufunuo sasa ndani ya ile mistari ambayo ipo kichwani kwako, umeishikilia, unaisema kwenye kinywa chako. Ili ipate nguvu ni lazima ipate ufunuo, revelation. Halafu ule ufunuo ndio unaozalisha nguvu ya wewe kuitumia itokanayo na kile ulichokishikilia kwenye ile mistari. Haleluya. Na ndio maana huu mstari mtu mwingine unaweza ukasoma afu akauliza, hivi mchungaji, kuna jipi atakaloliongea hapo? Toka nimeokoka mwaka 72 nimeusikia huo mstari, na kwanza ndio uliosoma, ulisomwa na ule mchungaji na mwinjilisti, ndio niliokokea hapo, na ukahubiriwa miaka yote nenda rudi. Mchungaji, utaongea nini kutoka kwenye huo mstari? Haleluya. Yamkini mstari huo huo ulikupa ufunuo wa kuokolewa kwako. Haleluya. Lakini leo tunataka tupate ufunuo wa kutoa. Haleluya. Ulipokea ufunuo wa kuokolewa, kwamba Kristo Yesu alitolewa kama sadaka ili wewe uokolewe. Ile hali ya kuokolewa ilipata ufunuo ndani ya moyo wako, ndio ukampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini leo nataka upate ufunuo wa Mungu kutoa. Haleluya. Ufunuo wa Mungu kutoa. Na ndio maana somo linasema nguvu ya kutoa. Kwa nini Mungu alitumia njia ya kutoa kumkomboa mwanadamu aliyepotea? Lazima kuna siri iliyojificha hapo mpaka Mungu akaamua kutumia njia ya kutoa. Kwa nini asingetumia njia ya kuteka? Kwa nini asingetumia njia ya kukamata? Kwa nini asingetumia njia ya kukusanya? Kwa nini atumie njia ya kutoa? Ni lazima kuwe kuna ufunuo wa mtu mmoja kuelewa nguvu iliyopo kwenye kutoa. Tunaona mwanadamu amepoteza mahusiano na Mungu. Maandiko yanaeleza kwamba ni kitu kilichopotea kinachotakiwa kurejeshwa. Nilidhani sana nguvu ingetumika kwenda kutafuta.
na si nguvu nyingi kutumika kwenda kutoa. Mungu amepoteza mahusiano. Kuna kitu kimepotea, kuna kitu hakipo. Ni hela imepotea, amani imepotea, furaha imepotea, uzima umepotea. Nilidhani kanuni sahihi ya kibinadamu ingekuwa ni kwenda kutafuta ili ukipate, lakini Mungu alitumia kanuni ya kutoa ili akipate. Ni kanuni ambayo mwanadamu akifunuliwa kwayo hawezi akawa mtu wa kawaida. Nguvu ya kutoa. Kwa nini Mungu hakwenda kutafuta kwa njia ya kukusanya, kufanya kwa njia yoyote? Kwa nini alienda kutafuta kilichopotea kwa njia ya kutoa alichonacho? Kwa sababu ukisoma Ufunuo, haikuwa kawaida kuipata sadaka ya mwana kondoo. Hakuna aliyeweza kufiti kwenda kumkomboa mwanadamu, yani mimi na wewe leo. Ilitakiwa aanze kuangalia ni nani. Malaika hatoshi, makerubi hawatoshi, chungulia viumbe vyote basi tuwatoe malaika milioni 20 wakamkomboe mwanadamu, hawatoshi. Akasema sasa nitamtoa mwanangu wa pekee ili aende akachukue, akaokoe, akahuishe kilichopotea, akirudishe ndani. Haleluya. Lazima uelewe hiyo kanuni. Ukielewa hiyo kanuni, utakuwa umeongeza maarifa yatakao kuweka huru kwenye kona fulani. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ha! Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwanza wewe kwa jinsi hii unapenda vitu gani? Kwa jinsi hii yamkini unapenda gari. Kwa jinsi hii unapenda labda shati. Kwa jinsi hii yamkini unapenda nyumba. Kwa jinsi hii yamkini unapenda fedha. Sasa kama wewe unavipenda, hamna mtu ambaye kwa jinsi hii hana cha kupenda. Kuna kitu kwa jinsi hii unakipenda. Hata mimi kwa jinsi hii kuna kitu nakipenda. Na kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na mimi yamkini kwa jinsi hii napenda gari, napenda ndege, napenda fedha. Kwa jinsi hii Mungu yeye aliupenda ulimwengu. Na wewe kwa jinsi hii kuna kitu nakipenda. Sasa kanuni ya kupokea unachokipenda ni lazima tuige kanuni ya Mungu alipokeaje alichokipenda. Kumbe wengi tunadhani kwa jinsi hii nikipenda gari inabidi niende nikalitafute gari. Kwa jinsi hii nikipenda nguo inabidi niende nikatafute nguo. Yaani mimi napenda nguo ile mchui imekaa hapa. Kwa jinsi hii umeipenda hiyo nguo. Kwa akili ya kawaida mtu mmoja anaweza akasema wacha nikaitafute nini ile nguo. Come on, kuna mtu ananielewa? Ninaenda kuitafuta ile nguo nayoipenda. Lakini kumbe kanuni ya kwenda kutafuta unachokipenda ni lazima utoe, ndio unakipata unachokipenda. Kama vile Mungu alivyomtoa mwanae wa pekee akatupata mimi na wewe. Kumbe kulikuwa hakuna namna, hakuna kanuni inayoweza kusimama kuweza kutukomboa mimi na wewe leo. Ni lazima atoe ili atupate mimi na wewe. Kuna vitu vingi ndani ya maisha yako unatamani kuvipata. Leo ichukue hiyo kanuni. Kanuni ya kupokea ipo kwenye kutoa. Haleluya. Kanuni ya kuongezewa sio kutafuta na kuvilimbikiza. Kanuni ya kuongezewa ni kuchukua ulivyo navyo na kuvitoa. Hiyo ndio kanuni ambayo maandiko yanaeleza Mungu aliitumia Kama Mungu ambaye ndio kila kitu aliitumia, wewe una kanuni gani nyingine tofauti na kanuni ya Mungu? Huwezi ukawa na kanuni nyingine. Kama unalipenda shati zuri, toa ulilonalo. Haleluya. Kama unapenda suruali nzuri, toa ulionayo, mpe mtu mwenye uhitaji. Ndio kanuni ya kupata nyingine. Kama unapenda saa nzuri, toa ulionayo, mpe mwingine, baki mkono mtupu uone kama haitakuja nzuri. Usiulize nitapata wapi, nitafanya nini, nitafanya. Yale ni maswali ambayo huwa yanaleta mapepo, ndio yanaleta hayo maswali kukutoa kwenye kanuni. Lakini toa kama unatamani kupokea. Kanuni ya kupokea ni kutoa. Na ndio maana Paulo akasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Umebarikiwa mkono unaotoa kuliko unaopokea. Kuna watu huwa wanakuwa na ndoto nyingi sana za maisha. Natamani maisha yangu, natamani, natamani, natamani. Ukimuuliza katika kutamani kwako, unatarajia utapataje? Kuna mtu nadhani atakuja kunipa. Kuna mtu nadhani, na kuna mjomba na malori. Kuna mjomba sio na nini. Kuna jamaa na magari, afu baba yangu aliachaga shamba la urithi. Yaani anatafuta kupokea. Kumbe kanuni ya kupokea haipo kwenye kupokea, ipo kwenye kutoa. Come on. Kuna mtu ananielewa? Tunaenda sawa sawa? Sitarajii kama kuna mtu ataanza kufikiria shamba la urithi hapo kuanzia leo. Haleluya. Utatafuta kulogwa tu kazikiwe hapo kwenye hicho kishamba cha urithi. Na mtu anakuja anaomba kabisa, mchungaji naomba tuombe, unajua pale kwenye wamenidhulumu miguu minne. Sikiliza. Hebu tuombee watu wagonjwa kwanza wapone. Wewe hiyo miguu minne unaweza kaenda kupambana mwenyewe. Miguu minne, mchungaji, yani miguu minne wamenidhulumu. Oh haleluya, baba amenidhulumu. Naambia wewe sikiliza. Sikiliza. Itoe hiyo miguu minne. Wamekudhulumu miguu minne, toa 6. Wape. Wamekudhulumu 8, wape kizima, waambie nimewazawadia. Halafu uone kanuni itakavyofanya kazi ndani ya maisha yako. Kuna watu hawajui kuruhusu kanuni zifanye kazi. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Hawezi fanya kazi nje ya kanuni. Na ndipo hapa tunapopishana. Unakuta watu wanakimbia sana kumtafuta Mungu kwa kukosa maarifa ya kanuni zake. Wanatembea nje ya kanuni. Wana kiu na Mungu, wanampenda Mungu, lakini hawazijui kanuni. Na wengine kwa bahati mbaya sana wanazijua kanuni, wanazipuuzia kanuni. Wanadhani Mungu anaweza akaziacha kanuni kwa sekunde, hafa akajibu haja ya mioyo yao. Haja ya moyo wako ikiwa nje ya kanuni ya Mungu, Mungu hawezi kujibu. Lazima haja ya moyo, yani Mungu anayejibu haja ya moyo, lakini haja ya moyo lazima itulie kwenye kanuni ya Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Anatembelea kanuni zaidi. Kama haja ya moyo wako isipotembea kwenye kanuni huwezi pata. Hata ukafunga siku 300, funga tu. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni. Anaposema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza, anaziongelea kanuni. Hawezi angalia chochote. Ataangalia uhitaji wako uliosimama kwenye kanuni ili apate kuutimiza. Kwa hiyo kikubwa ni mtu mmoja kutembea kwenye kanuni za Mungu, aelewe, ajue hivi kanuni ya kupata ni kufanya nini? Ni kutafuta sana ama si kweli? Kanuni ya kupata ni kutoa. Na ndio Mungu alivyotupata kiurahisi kabisa. Kuna aliyechomoka hapo? Wote si tumepatikana hapa, tupo leo kanisani. Kuna asiyemwamini Yesu Kristo mahali hapa? Tumekamatwa, tumepatikana. Sikiliza, tumepatikana kwa sababu kuna mtu mmoja alitoa maisha yake. Na ndio maana Petro hakuelewa hizo kanuni. Akaenda kwa Yesu kujipendekeza, akadhani ya kwamba yuko sahihi. Akaambia, sikiliza Bwana, hakuna mtu atakaye kuua, wewe hautakufa, tutapigana. Akaambia, toka hapa kwanza, wewe unanizuia nisijitoe ili nisiwapate ninyi. Nisipojitoa mimi, nisipoteswa mimi, nisipopigwa mimi, nisipochomwa mkuki, damu na maji visivyotoka, hakutakuwa na kuisha. Ni mpaka mtu mmoja achomwe ili neno Eloi Eloi lama sabakitani litokee, kwamba Mungu wangu umeniacha, lakini kwa kupigwa imekwisha.
Kuna mtu mmoja anakombolewa kwa sababu kuna mtu mmoja alitoa. Naweza nikakupeleka kwenye stori nyingi tu za Elia, za Elisha. Na yule mama akaambia una nini? Ambia nimebakiza kachakula tu. Akasema leta yako kachakula nile mimi. Leta yako kachakula nile mimi. Mtu mwingine sasa huyu nabii ana roho mbaya, kachakula kambakia kadogo afa anasema leta hiyo sasa mimi ndio nifanye nini? Nile. Mbona anajiangalia? Hapana. Mtumishi wa Bwana alijua kanuni. Kanuni ya yule mama kuongezeka ni lazima atoe alicho nacho. Uh-oh. Shetani amewaambatanisha watu mioyo yao kwenye walivyo navyo. Ukigusa kwenye walivyo navyo, mioyo yao imeambatana pale, ili akubane ubaki nacho hicho. Kile unachokipenda kitoe, ili kije kingine. Kuna mtu anakukumbatia kitu fulani, hiyo ndio roho yangu, hiyo ndio roho yangu. Sikiliza, utazikwa nacho. Haleluya. Uta mzee hivi. Kuna kipindi fulani cha TV kinarushwa huko Marekani. Sasa siku nimeenda huko nikawa naangalia kile kipindi nikafurahi sana. Kinaitwa Divorce Court. Ni kipindi ambacho watu wanaenda pale kusema shida zao za ndoa, halafu kila mmoja anajielezea kwa nini amemwacha mwenzie. Kwa nini amemwacha mwenzie. Halafu yule jaji ni jaji kabisa. Ni kipindi lakini ni jaji kabisa. Anamsikiliza mwanaume, anamsikiliza mwanamke, anafanya uamuzi pale, ama kama anavunja ndoa, anavunja ndoa ile na ni halali kabisa kiserikali. Sasa nikawa nasikiliza kesi moja ya mama mmoja ameenda kumshtaki mume wake. Ambaye mimi nataka kuachana na huyu mume wangu. Yule jaji anauliza, wewe kwa nini unataka kuachana naye? Ambia sikiliza, huyu mume wangu hatoaji. Hatoaji. Akaambia tuna pasi ikiharibika anasema, weka hapa, siku nyingine waya utaharibika tutautumia. Sio kuna kijiko kimevunjika anasema weka hapo, siku nyingine tunaweza tukatumia hicho kuungia sio nini. Yaani sasa hichi kijiko kimevunjika, hicho sasa ndio tutakuwa tunachotea chumvi. Yaani kila kitu hataki kutoa, kila kitu kina matumizi. Bwana mmecheka na nyinyi mnavyo vilivyovunjika mnachotea chumvi nini? Ndoo ikipasuka basi kaitupe. Yeye hatupi, hagawi. Kama ndoo imevunjika sasa hii nitapandia ua. Yaani kuliko yani kwa akasema yule jaji ile TV wakaenda hadi kule. Bwana we, hiyo chumba humo ndani ni kama garage. Hiyo ni garage. Aambia mimi namtaka nimdivorce huyu, nataka niachane na huyu. Kwa sababu gani? Anasema huyu toka mimi nimeoana naye mpaka leo hakuna hata kitu ambako kalishawahi. Ona hadi miswaki, mswaki umeenda umekaa hivi. Lakini ameuhifadhi. Sasa huwa nini? Sasa siku moja nitaoshea viatu. Sasa yani una kila kitu kina matumizi, watu hatoi. Sasa hali imekuwa mbaya, kumekuwa kuchafu, kumekuwa na shida, kila kitu kimekaa hapo. Kuna viatu vimetoka soli vimekaa pale. Sasa hiki kiatu utavaa, wewe kiache tu hivyo hivyo, nikikiangalia nitakumbuka siku nilionunua. Yaani imradi tu makorokoro yafanye nini? Ni roho ya umaskini. Roho ya umaskini huwa hairuhusu kutoa. Roho ya umaskini inauliza nitapokea saa ngapi? Roho ya umaskini inauliza ni nani atakaye kuja kunipa? Roho ya maskini inaanza kwa mtu mwenye roho ya umaskini huwa anaanza kuwakadiria ndugu wenye hela na wasio na hela. Ndio roho ya umaskini ilivyo. Anaanza kusema mjomba yule pale ana nyumba, ana gari, yule atanisaidia hiki. Alafu yule, yani anaanza kuwapigia mahesabu ndugu wote wenye hela na kujiweka karibu kwa sababu wana hela. Ni roho ya umaskini, na utabaki kuombaomba hivyo hivyo. Na watoto wako utakuja kutia aibu. Maana watoto watajua kabisa baba ataenda kuomba kwa mjomba. Siku nyingine unakoroma, anaambia bwana wewe usinikoromee, labda aje mjomba. Kwa sababu akili yako, moyo wako, ufahamu wako unavitamani vitu, lakini haujawa na ufahamu wa kanuni ya kuvipokea vitu ambavyo unavitamani. Kuna mtu anaelewa? Lazima kuna mtu mmoja aelewe kanuni ya kupokea.
Ndipo hapo unaweza ukamiliki na kutawala. Kama kuna moyo umenielewa saizi, utakuwa unaenda nyumbani na kuangalia ni kitu gani inabidi nikamgawie yule jirani yangu anayeteseka pale. Utakuwa umenielewa. Utakuwa umenielewa. Unawaza ni kitu gani ambacho naweza nikampa mtu mwingine kikamfaa. Unawaza ni jambo gani naweza nikalitoa kwa mtu mwingine nikamnufaisha. Mungu amekaa anatuangalia sisi. Lakini atatuletaje? Ni lazima kwanza ili atulete kuna kitu lazima kitoke ili atupate. Ngoja nikucholee kidogo nielewe. Ngoja nikucholee kidogo. Hapa ni mbinguni, sawa sawa? Sawa sawa. Na hiki ndio kiti cha enzi. Sawa? Sawa? Kiti cha enzi hiki. Hapa. Kiti cha enzi hiki. Na hapa. Sasa kumbe kiti cha enzi ndio kiko vile. Sikiliza. Nimechora mimi hapa, sawa? Mimi nachora tu, haleluya. Umeona? Huku kuna malaika, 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 maserufi, makerubi, nini. Huko viumbe vyote mbinguni, waimbaji wa nini wapo huku. Kiti cha enzi kiko hapo. Na Mungu mwenyewe ndio amekaa hapa. Sawa sawa? Mungu amekaa hivi. Sawa sawa? Mungu hana miguu. Sikiliza, Mungu ni roho, sawa? Kuna watu akili zao baada ya kuangalia vitu vya maana wanaanza kuongea vitu vingine. Haleluya. Huyu ndio Mungu, sawa? Sasa hapa hiki ni kiti cha enzi, sawa? Sasa huku ndio wanadamu sasa. Tupo kibao. Sawa sawa, eh? Wanadamu tuko kibao hapa. Wote tumejazana hapa wanadamu. Wote tumejazana hapa, tumejazana hapa, tumejazana hapa wanadamu. Wengine hawa waliozaliwa, kuna wengine bado hawajazaliwa. Wanadamu hawa wote. Wengine wanaumwa, wengine vichwa sio fanya nini, wengine wako hospitali, wengine wanakabwa, wengine wamenyolewa na mapepo, wengine wanaumwa matumbo, wengine vichwa, wengine miguu, hapo hapa wamejazana kweli kweli hapa hapa. Wengine wanapumuliana humu humu, hakuna hata hewa, hakuna furaha, hakuna ushindi. Wengine wanalia, wengine wamejazana hapa. Wanadamu hao hawana tumaini jipya, wamejaa hapa. Kisa gani? Adamu alitenda dhambi, akaweka ukuta hapa. Mungu hana acha walivyojazana dhambi hizo, wamepungukia utukufu wa nani? Wa Mungu. Sasa Mungu anauliza. Sasa angalia hawa wanadamu. Haleluya. Hii ni kiti cha enzi. Kati ya mwanadamu mpaka hapa pana gap. Lakini anasema hivi, Mungu hajapenda hili gap, hajapenda huu wazi uliopo hapa. Anatamani awepo kama vile kipindi kile cha Adam na Hawa, kila jua linapopunga aende akaongee nao. Lakini kwa sababu ametenda dhambi, ile nafasi haipo. Lakini kwa kuwa Mungu anaupenda ulimwengu, anauliza nitawezaje kuongea na Hawa, at least nirudishe uhusiano, kwa sababu yeye ni Mungu wa kanuni. Imradi mmefarakana, yeye anaisimamia kanuni yake, na anataka kutumia kanuni kumrejesha huyu mwanadamu arudi kuwa na mawasiliano na Mungu. Haleluya. Kwa hapa pana wigo, hapa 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 uko hivi. Sawa sawa. Kuta mkubwa uko hivi. Haleluya. Hawa hawamuoni tena Mungu kiurahisi huko. Sawa sawa. Hawamuoni Mungu kiurahisi huko. Hakuna hata mtu mmoja atakayeweza kuondoka hapa kuja kusema na Mungu huku. Hata roho wa Mungu, hata roho wa Mungu. Sawa sawa. Mungu akitaka kusema na Hawa, akitaka kusema na Hawa. Sawa sawa. Akitaka kusema na Hawa, anainua mmoja hapa anakuwa kuhani. Sawa sawa. Anainua mfalme. Anainua nabii. Kwa hiyo Mungu alikuwa akitaka kuongea na Hawa, Anakuja kuongea na mfalme, mfalme aje kuongea na hawa. Hawa wanadamu hawana muunganiko na Mungu wa moja kwa moja. Akitaka kuongea na hawa ataongea na nabii. Roho ya Bwana itakuja juu, haikai ndani ya mtu, inakuja tu pap juu, inaongea na kuhani na nabii ama na mfalme. Hao ndio watu ambao Mungu alikuwa akitaka kusema na watu, alikuwa anawatumia watu kama manabii, makuhani na wafalme. Kwa hiyo ni mpaka hawa wakitenda dhambi pia hawawezi wakaenda kwa Mungu moja kwa moja, ni mpaka wapite kwa kuhani mkuu. Haleluya. Anayeenda kuwakilisha dhambi za hawa watu hapa. Ndio unapokutana na story ya patakatifu patakatifu, mahali ambapo kuhani anazibeba dhambi na sadaka za watu. Ile sadaka inaenda kuzigubika tu zile dhambi, at least zisionekane kwa mwaka. Hakuna ondoleo, hakuna ondoleo. Dhambi inakumbukwa lakini inafunikwa isahaulike kwa sadaka. Kwa hiyo hawa ndio walikuwa wanaingia patakatifu patakatifu, wanaingia na zile sadaka. Kwa hiyo kama hivi nyinyi hapa saizi mngekuwa hamna mahusiano na Mungu kabisa. Kwanza Mungu hajui kama tampo. Wewe unaleta, mimi nilizini, weka sadaka yako hapa. Mimi nilisonganisha watu wakapigana, leta sadaka yako hapa. Mimi muongo baba, leta sadaka yako hapa. Mimi yani mimi ninavyoniona basi tu mimi mnafiki, weka sadaka yako hapa. Alafu zinachukuliwa zile sadaka, sawa? Ninajitakasa kwanza na mimi. Halafu naingia sasa, hapa ni patakatifu. Sawa sawa. Halafu pana tundu jingine liko hapa, panaita patakatifu patakatifu. Hata mimi mwenyewe sijiamini, sawa eh? Kwa sababu hakukuwa na upendo wa namna hiyo. Hata mimi mwenyewe sijiamini, kwa nafunga kamba, ninaiacha inaning'inia huko. Sawa sawa, nimeshika sadaka zenu, ninaingia patakatifu patakatifu. Naambia jamani, mkiona saa zima limepita, hebu mniangalie kwanza. Kwa hiyo kamba inaning'inia hivi, watu wameshikilia, wanatetemeka. Jamaa ameenda kupeleka, sijui atakubalika, sijui sadaka itakubalika, sijui Mungu sijui atasema naye nini. Nyinyi hamna uwezo wa kuingia huko. Hata useme Yesu hayupo. Kwa hiyo inabidi mimi ndio niingie kwa sasa, naingia kama kuhani, ninaingia pale sasa, mnaangalia. Naipeleka sadaka ya dhambi kufunikwa. Mkiona nusu saa, dakika 45, mnatingisha kamba titi. Nikitingisha na mimi hivi unajua, kumbe yupo, lakini amebanwa huko, lakini yupo hai. Sasa kama na mimi nilishawahi kusonganisha ni kuhani, lakini na mimi nikaleta maneno afu sijatubu vizuri, na mimi nimeingia, na mimi na hatia, ninaanza kutandikwa mimi kwanza. Kwa hiyo wanavuta kidogo, akiona kimya, hi, kimya, hi, kimya, wanaanza kuvuta mzoga. Jamaa anatoka. Wanaenda wanazika, wanajipanga tena upya. Mungu alikuwa haongei mara mbili, na wengi walikuwa wanafia humo. Wengi walikuwa wanafia humo. Kwa sababu mle kulikuwa hakuna mtu mwingine anaweza akaingia kwenye ile patakatifu patakatifu. Kwa sasa Mungu anataka achukue mahusiano yake kutoka kwenye hiki chumba cha patakatifu patakatifu, ayachukue yale mahusiano aje ayalete ndani ya moyo wako na ndani ya roho yako, halafu hekalu hili linaloonekana liwe ndani yako, kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwamba liwe ndani. Aanze kusema na moyo, aandike sheria ndani ya moyo, akupe maelekezo ndani ya moyo. Halafu kwa kuna kitu kinaitwa ondoleo la dhambi, sio kugubika dhambi, ondoleo la dhambi. Sasa atafanyaje? Na yeye ni Mungu wa kanuni, na hawa jamaa walishaasi wako hapa. Lazima ili tuwapate hawa tutumie kanuni ya kutoa. Haleluya. Kutumia kanuni ya kufanya nini? Ya kutoa. Wanajiuliza hivi, twende tukawateke tuwalete hapa? Akasema hapana, sio kanuni hiyo. Twende tuwabane hawa tufanye. Akasema hapana, sio kanuni hiyo. Haleluya. Sasa anasema tutumie kanuni gani? Anasema tutumie kanuni ya kutoa. Sasa tumtoe nani hapa sasa ili aweze kuja kuwakomboa hawa wote? Tutoe hawa malaika waliotuzunguka, hawatoshi.
Wako wengi kweli kweli, malaika wote wameshika mbawa zao, wameshika mbawa kibao, wamezunguka kiti cha enzi, wanarusha, wanarusha. Tukusanye wote hawa tuwatoe ili waje kuwakomboa hawa. Wakasema hawatoshi, ni nani tumpate aje kununua watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, awanunue hawa watu, awakomboe hawa watu, ni nani? Akaona hapa hawatoshi, akasema sasa basi. Yesu akasema mimi niko tayari. Sawa sawa. Na Mungu akawasema basi na mimi niko tayari kumtoa mwanangu wa pekee, nimtoe afe aangamie, ili kila aaminie huku apate kuokolewa. Kwa kanuni ya kumpata huyu ilikuwa kwenye kanuni ya kutoa. Kwa sasa Yesu akaja sasa akasema sasa utajitolea wapi? Utajitoa wapi? Akasema inabidi uende huko huko, wao wakafanye nini? Wakakufanyia hiana huko huko. Kwa hiyo Yesu akauvaa mwili, akakiacha kiti cha enzi, akaacha mamlaka, akauvaa mwili, akaja kwetu. Haleluya. Amekuja kujitoa. Ndio naona kwa maana jinsi hii Mungu aliufanya ulimwengu, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila aaminie bali awe na uzima milele. Kwa Yesu akachomoka hapa, akasema sawa, akakiacha kiti wazi. Haleluya. Akauvaa mwili, akakakuta Bikira Maria hapa. Sawa sawa. Bikira Maria huyu aje wapi? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sawa sawa, Roho Mtakatifu. Sawa sawa, akamchukua Yesu, ambaye Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, ni nguvu ya Mungu. Ikamchukua Yesu, ikaja ikamtoa avae mwili, ikamuingiza kwa Bikira Maria. Akasema utapokea mimba kwa uwezo wa Roho. Haleluya. Ndio utasoma pale Bikira Maria asema moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu ya, kwa maana dunia yote itaniita mwenye heri. Ndio hapo huyu hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo kazi yote ya msalaba ikaendelea ikaendelea, baadaye akatolewa kuwa sadaka, akafa. Alipokufa tu, unaposoma cha kwanza ni kurejesha mahusiano, kukupata wewe. Ndio maana cha kwanza pazia la hekalu likaenda kufanya nini? Pa! Kwamba sasa kila mmoja ana uwezo kupasogelea patakatifu moja kwa moja kwenye kiti cha enzi, kusema kupitia Yesu. Haleluya. Kwa hiyo sasa hii sadaka hii aliyoitoa imekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya. Imekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa hapa hajakaa kama Yesu peke yake alivyokuwa mara ya kwanza. Saizi amekaa kama mkombozi wa ulimwengu, ambapo hakuna mtu jina lake likaadhimishwa kuliko majina yote, ambalo kwa jina hilo kila goti na kila ulimi ya kwamba Yesu. Kwa hiyo sasa kila mmoja atakayetaka kuja hapa anakuja kwa sadaka hii iliyotolewa kwa Yesu. Sawa sawa. Hii sadaka hii Yesu ambaye ametolewa kama sadaka, ametolewa, ndio inaenda kumpeleka kwa Baba. Kwa hiyo ukitaka uponyaji hapa sasa, angalia hapa, cheki watu wanaumwa, wengine hivi, wengine wanakabwa. Kwa hiyo ukitaka kufunguliwa hapa pana kila kitu kwenye kiti cha enzi, lakini ni kwa jina. Kwa hiyo ukisema kwa jina la Yesu, jina la Yesu linakupeleka moja kwa moja kwenye kiti cha enzi, unapokea majibu. Ukisema Baba, ninaomba uponyaji, ninaomba uzima, ninaomba uzima, ninaomba kwa jina la Yesu, jina la Yesu linakupeleka pum, unapokea majibu. Baba, ninaomba mme, nataka yule mwenye misuli kama hivi, yule anayepigana mangumi, yule mrefu, sio yule, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu linakudokolea kaka jamaa kapiga vyuma, linakuletea. Haleluya. Maanake hizi story hizi zingekuwa zinaenda kwa kuhani kama mwanzo, watu wasingekuwa wanajiachia. Unafika kwa kuhani, kuhani, nataka mme mwenye misuli. Kwa nini?
Una mashamba mengi wewe. Nataka awe mrefu. Kwa kazi gani? Maswali yangekuwa mengi, lakini haupiti tena mahali popote. Unaenda moja kwa moja kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya. Halafu cha ajabu sana kilichofanyika hapa, hadi natetemeka kukiongea. Unajua nini kilitokea? Unajua nini cha ajabu kilitokea? Hii yote hii, unaiona hii? Hii yote hii. Unaiona hii? Ilichukuliwa kama ilivyo, ikaja kukaa ndani ya mioyo ya watu. Yote hii, kiti cha enzi chote kiko kinakaa humu. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo yote hii ni kanuni. Huyu umepokea hadi kiti cha enzi kwa kanuni ya kufanya nini? Ya kufanya nini? Ya kutoa. Sasa wangapi wamenielewa? Umenielewa vizuri hapa? Sasa nataka ujiweke wewe hapa. Wewe hapo. Upo hapa. Uko hapa. Hapa una mkate. Sawa eh? Hapa una sabuni mche mmoja. Hapa una mkate mmoja, una mche mmoja wa sabuni. Sawa eh? Hapa una shilingi 30,000. Hapa una nguo mbili, suruali mbili, mashati mawili. Sawa sawa. Halafu una uhitaji, sawa. Huku sasa, huku kuna mamilioni, kuna maduka, kuna mihela, sawa sawa. Kuna kila kitu hapa, sawa sawa. Kuna mikate, mandazi, sausage. Naona watu wanapiga miayo kama anatingisha hivi matumbo ya watu. Haleluya. Jitie moyo, kuna kitu nataka uelewe. Haleluya. Amen. Usiende moja kwa moja kukumbuka viporo vya nyumbani. Haleluya. Tunaongelea tu hapa. Haleluya. Mikate na makila kitu. Wewe hapa, sawa sawa, unavitamani hivi vitu. Unavitamani hivi vitu. Mungu akupe hivi vitu. Lakini huku kuna watu wapo huku. Sawa eh? Ambao wao hata huo mkate, hata hiyo nguo, hata hiyo 30,000 hawana. Haleluya. Lakini wewe 30,000 ulionayo sio unayohitaji. Mfukoni una shilingi 30,000, lakini unatamani Mungu akupe milioni 2. Unapataje milioni 2? Unaipataje milioni 2? Kanuni hapa zipo milioni 2 hapa. Kuna milioni 2 hapa, zipo hapa. Hapa pana mikate 20. Sawa sawa eh? Na hapa pana duka suruali ziko kama 200. Mashati yako kama 50. Sawa sawa. Ili upate kanuni hiyo. Hii ni kanuni ya kufanya nini? Kanuni ya nini tupo jamani? Tunaelewana vizuri eh? Kama unataka fedha hii hapa milioni 2, kanuni yake sawa sawa eh? Kanuni yake ni kutoa. Haleluya. Ukitoa hapa sawa sawa, hii kanuni inasababisha hii hela milioni 2 ikujilie. Angalia sana, kuna mwingine anasema hii 30,000 hii nahitaji milioni 2. Kwa hapa zimebakia milioni 1,997,000 mia ngapi sio na ngapi, kwa sababu anaitoa hii 30 30,000 kwamba tayari amesha imiliki. Hiyo bado utakuwa hujaelewa kanuni. Haleluya. Kanuni yake ni wewe kuchukua ile 30,000 kuitoa. Haleluya. Unaona kuna mtu hapa amelala na njaa, chukua hapa mpe chakula. Haleluya. Unaona kuna mtu sio ana shida, mchukulie mpe. Sio kuna mjomba amekuja, ni mimi yani nimebanwa huko, ni huko gerezani, wewe unataka kunishtaki. Wanakushtaki, kuna shilingi 12,000 sikulipa, wamenipeleka. Chukua 12,000 mpe. Unaruhusu milioni 2 kufanya nini?
Hii ni kanuni. Sasa kuna watu wameanza kulalamika, mimi nimeokoka, nampenda Yesu, alafu angalia yule hajaokoka, alafu yule anafanikiwa, hatumii uganga wote, uchawi, anafanikiwa, mimi sifanikiwi. Mungu ni Mungu wa nini? Wa kanuni. Ipo kanuni ya kufika mbinguni na ipo kanuni ya kufanikiwa. Yule ambaye ana mahela hajaokoka amefeli kwenye kanuni ya kufika mbinguni, akifa anaenda motoni. Lakini kwa sababu ni mtoaji, hawezi akaona jirani analia na anacho akaacha kumpa, atatoa. Haleluya. Atatembelea mafanikio na baraka na kanuni za kutoa. Lazima atafanikiwa tu. Atanunua magari mengine, atanunua matela mengine ya nini, atajenga tena, kwa sababu anatumia kanuni ya kufanya nini? Ya kutoa. Sasa hapa wewe, huyu ni tajiri, anatumia kanuni ya kutoa, hizi milioni 2 zitamwendea tu. Mungu ataziruhusu ziende kwa kanuni. Haleluya. Na ndio maana ukisoma katika ile kitabu cha Matendo ya Mitume, nadhani sura ya 9 ya 10 pale, unakutana na story ya Kornelio. Kornelio, Mungu anamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimefika wapi? Mbinguni, zimesikika. Lakini kuna kitu nakihitaji, unamhitaji Yesu. Unahitaji kuongozwa sala ya toba. Fanya mpango Petro ukutane naye ili akuweke sawa, akuongoze sala ya toba ili hata ukifa ufike wapi? Kwa hiyo anamueleza kwamba kanuni ya kufanikiwa tayari, kwa sababu huku kwenye kiti cha enzi sadaka yako inasikika, lakini kanuni ya kufika huku wewe ukifa leo utafeli kwa sababu bado hujaongozwa sala ya toba. Kimbia kwa Petro ili utengeneze mambo kiasi kwamba hata ukifa ufike mbinguni. Umeona hapo Mungu anavyoelezea hizi kanuni mbili tofauti, eh? Wewe usijiulize kwa nini huyo mtu hajaokoka anafanikiwa. Alafu wewe unanena kwa lugha rika baba, mtu analia na njaa anasema wacha nikuombee. Baba, kuna nyakati unahitaji kwenda kumnunulia chakula, unafanya nini? Kuna nyakati mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa. Lakini kuna nyakati ambapo unamsaidia moja kwa moja kama uko ndani ya uwezo wako. Kuna watu wamekamatwa kwenye kanuni ya kutoa. Shetani amewakamata kiasi kwamba ukiongelea kutoa anaona kama vile unamuonea. Na kuna wengine wakaondoka, wakakimbia. Kuna wengine waliahidi hapa, tutanunua uniform, tutanunua uniform, si tutanunua nini, tutachangia hiki, halafu wanaondoka, wanakimbia. Akasome huyo mtu wa namna hiyo, akasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Sura ya 5 kama sikosei pale, ya 5 ya 6, ya 5 ndio. Atakutana na stori ya Anania na Safira walioahidi tutatoa shamba letu, tutatoa. Halafu akaenda kule, wakaenda kudanganya wasilete kile kitu alichoahidi kutoa. Nini kilitokea kwa wale jamaa? Kwa sababu gani? Hawakutoa walicho ahidi. Kama Anania na Safira walikufa kwa kutoa walichoahidi, inakuwaje wewe unapata ujasiri wa kuahidi utatoa uniform afu unakimbia? Wewe na Anania na Safira, yaani Mungu aliyemnyonga Anania na Safira kwamba anakuogopa sana wewe. Unaahidi, wakati wa kutimiza unakaa na kiatu mpaka kinaisha soli, unaenda kubandika tairi la baiskeli la nini ile la gari, unaenda kukitengenezea tena level kile kiatu nakitengenezea nini level, na tairi nalo linaisha, unaenda unasema pachika kingine, wanapachika kingine. Ile pale ni roho ya kutokutoa. Ilibidi kabla hakijachakaa ungetoa ukipata kipya. Come on. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Unakuta una suruali ndani hadi na kilaka. Sawa sawa? Ina kilaka ndani, unaenda kwa fundi, naomba nishone hapa, shilingi ngapi? 200. Unapunguziana naye mpaka 150. Ashone nini?
Kiraka ni roho ya umaskini inayotokana na kutokujua kanuni ya toa. Kutoa kunaleta ongezeko. Haleluya. Toa ulicho nacho leo uone kama utabaki maskini. Na unajua nikwambie, Mungu kwa ujasiri mkuu kabisa alionao akasema nijaribuni kwa matoleo. Kwa nini sasa tumjaribu? Ni kitu ambacho ana uhakika nacho kwa 100%. Mjaribuni, nijaribuni kwa matoleo muone kama sita fungua madirisha ya mbinguni ni mwage baraka hata mshindwe mahali. Hivi naomba nikuulize, kati ya unachokitoa na unachomwagiwa kipi kingi? Kwa hiyo nadhani Mungu anahitaji sana unachokitoa. Anatamani akumwagie kwa sababu anakuwazia yaliyo mema, lakini hawezi mwaga nje ya kanuni. Ni lazima utembelee kanuni ili amwagwe. Ndio anasema nijaribuni basi, nijaribuni muone kama sitafungua madirisha mbinguni, ni mwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka. Sasa wewe ulizozitoa ulishindwa mahali pa kuweka? Wewe ulizozitoa ulishindwa mahali pa kuweka kwamba anakurudishia ulizozitoa? Najua ukikaa kimya huna jibu kwa sababu hukuwahi toa. Haleluya. Lakini ukweli ni kwamba hautaweza kumtolea Mungu kitu kikubwa ambacho yeye atashindwa mahali pa kuweka. Hapana, kwa sababu sisi tunavyovitoa tunarudisha vile Mungu ambavyo ametubariki. Haleluya. Unavyovirudisha yeye anafungua madirisha, anamwaga hadi ushindwe mahali pa kuweka. Alafu anasema hivi, akishavimwaga si viko kwako tayari, atamkemea alaye. Kwa vinamwagwa alafu vinawekewa. Come on, si kama kuna watu wanielewa jamani. Anamwaga alafu anawekea nini? Ulinzi. Nataka nikuonyeshe tu faida za kutoa. Faida. Sawa eh? Faida za kutoa kwa kanuni hii ya kutoa. Ukitaka kujua faida ya kanuni ya kutoa, kile unachokitoa kwa Mungu, cha kwanza huwa kinakuwa ni ukumbusho. Namba moja, ukumbusho kwa Mungu. Sawa sawa? Sadaka yako yoyote unayotoa inafanya ukumbusho. Namba moja. Sawa sawa? Halafu namba mbili, sadaka inaongea. Kwa hiyo sadaka inapiga kelele. Inapiga kelele wapi? Kwenye kiti cha enzi. Kwenye kiti cha nini? Cha enzi. Haleluya. Namba tatu, inaruhusu majibu. Majibu kutoka kwa Mungu. Sawa. Yote haya utayapata kwenye Zaburi sura ile ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4 hivi. Anasema hivi: Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Oh, jina la Mungu wa Yakobo lifanye nini? Kwa hiyo kwenye sadaka kuna kuinuliwa. Sawa sawa eh? Kuinuliwa. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada toka patakatifu. Haleluya. Linatoa majibu. Linatoa majibu kutoka kwa Mungu. Msaada. Msaada. Sawa sawa. Natoa msaada kutoka patakatifu na kutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Kwa hiyo sadaka zinafanya nini? Ukumbusho. Azikumbuke. Haleluya. Na kuzitakabali dhabihu zako zote. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Ho! Mashauri yako? Kuna watu wana mashauri hapa. Nani hana mashauri?
Kama hauna shauri basi uko hatarini sana. Kwa sababu hata mimi mchungaji wako nilipo hapa nina mashauri. Haleluya. Wangapi walishaendaga kule zamani nasema hivi, napeleka mashauri yangu kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Mashauri yangu si tunayapeleka, mnajua yale mashauri. Uhitaji. Mashauri, mahitaji, kama mashauri yako, yani kuna vitu ambavyo unavitengenezea kama mashauri, ni kama hati za mashtaka fulani hivi. Kama kuna jambo nalihitaji hivi, ni mashauri uko nayo hapo. Sasa anasema hivi, Mungu wa Yakobo akutegemeze kutoka Sayuni, halafu yale mashauri yale akutane nayo. Anapoziangalia sadaka zako, halafu akujibu. Haleluya. Sasa sadaka huwa ina tabia ya kupiga kelele, sadaka huwa ina tabia ya kukumbusha, inasimama kama ukumbusho. Sadaka huwa ina tabia ya kumuinua mtu. Halo? Tunaelewana? Okay. Iko hivi. Una shida uko hapa. Watu wengi huwa wanaomba, Baba, katika jina la Yesu ninaomba 1, 2, 3. Alafu amefanya nini? Kafunga. Leo siku ya tatu nimefunga. Nataka Bwana uachilie 1, 2, 3 kwangu. Umesema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Lakini mwamini lazima atembelee kanuni zote. Anarudi sasa, mchungaji, nimefunga siku 4 sijapata. Kanuni zote ulitembelea nazo, kwa sababu kabla haujajibiwa, aidha huwa umefunga, huwa unaomba, huwa umekesha. Kabla hujajibiwa lazima azikumbuke kwanza nini? Azikumbuke nini? Mtu mmoja akasema mimi ni maskini. Anakuja kabisa, yeye hataki kutoa, ila anataka watu watoe. Watu wafanye nini? Watoe. Ila yeye hayupo tayari, ila anataka kupokea. Huyu mtu yuko nje ya kanuni. Haleluya. Lazima wewe utoe ili upokee. Ni kanuni, lazima utoe ili upokee. Na kuna watu hapa wao kutoa, yaani wenye issue ya kutoa hapa, watu ukitaka watibue wiki ijayo usiwaone, ongelea kutoa. Na leo hapa kuna moja bahati yake anaishia pale. Angeongezeka kidogo tu pale kuendelea kuongea, wiki ijayo nisingekuja. Kaishia pazuri, na bahati yake kaishia wapi? Pazuri. Yaani ndani huko anaongea. Utazania vile mimi ndio naitaka kupelekwa viwango vipi. Kumbe mimi nakufundisha wewe uende kwamba bwana, zile nguo za nyumbani kwako usizozitumia wape wengine wana shida nazo, ili upokee utakazokuwa unazitumia. Unakaaje na nguo ambazo huzitumii? Na wakati kuna wengine zile nguo wanaweza kaenda kuzitumia, peleka ili upate nyingine ambazo utakuwa unazitumia kila siku. Ni kanuni ya kibiblia kabisa. Unataka masufuria mapya, toa, mpe mtu ambaye ana sufuria. Sio una sufuria limechongoka mpaka limekaa kama thermos. Unapika ugali unakuwa kama unauchungulia kwenye kibuyu. Sufuria limekaa hivi. Peleka mwingine naye akakomae nalo ili kwako lije jipya. Ni kanuni. Ni kanuni. Kuna mwingine kutoa mpaka iliwe na panya. Hey, imeliwa na panya. Acha niitoe. Ivae wewe basi. Mungu mwenyewe anaangalia ubora. Na kwenye kutoa ubora. Au unasemaje? Ubora Mungu ndio anaangalia. Anasema hivi, angalia. Anasema hivi, Kaini na Abel wameenda kumtolea Mungu. Mungu alichokuwa anakiangalia sio walioenda kutoa. Mungu alikuwa anaangalia ubora walichokitoa. Kaini anaingia kwenye shida sio kwamba hakushika sadaka. Kaini anaingia kwenye shida kwa ajili ya alichokibakiza nyumbani na alichoenda kumtolea Mungu. Kila anachoenda kumtolea Mungu, Biblia inasema alibeba mazao yaliyo dhaifu. Hayo ndio anaenda kumpelekea Mungu. Mungu anaangalia anasema huyu ametoa, Lakini ananitolea mimi. Kanuni yangu ya kupokea ni lazima iendane na ubora wa anachokitoa. Usitarajie kutoa mazao dhaifu kama aliyoyatoa Kain, alafu utarajie kupata kilicho bora. Kanuni ya kutoa haina utofauti na kanuni ya mpanzi ama ya upandaji. Vile utakavyopanda mbegu nzuri ya muhindi ndio afya ya muhindi utakavyotoka. Kwa wale wakulima wananielewa. Ukienda kupanda vimahindi dhaifu dhaifu, ndio vile vimahindi unaonaga tu kinachomoza na kwanza ukauka. Ameenda kupanda kilicho dhaifu. Na tulijifunza sana, mimi familia yangu ilikuwa wakulima. Mahindi yale unapukucha hizi punje za huku chini, nene nene hizi zote zinahifadhiwa. Kwanza yanachaguliwa mahindi yaliyoshiba. Ile piece ile hivi. Yale vidogo vidogo vyote vinawekwa pembeni. Yanachaguliwa mahindi ya mbegu. Wakulima wananielewa? Alafu yale yaliyochaguliwa pia hayakuwa yanapukuchwa yote kupelekwa kwenye mbegu. Wanayapukucha nusu kushuka chini, kwa sababu ndio yanapunje nene, ili ukienda kupanda utoke muhindi mkubwa wenye punje nyingi alafu kubwa. Ni kanuni ya upandaji. Sasa ukienda huku juu, huku juu ndio wanaenda wanaweka, tunakula ugali. Yanasagwa tunakula ugali. Ya huku chini tunachukua tunaenda kupanda mbegu. Ni kanuni ya kutoa. Kanuni ya kutoa haina utofauti na kanuni ya kupanda. Haleluya. Kwa unaoenda kupanda, na ndio maana sasa unapotoa kutoa sadaka unatoa, unapanda. Unapanda nini? Kila unachokipanda ndicho ambacho kitategemea mavuno baadaye. Kwa kama utapanda zile za juu ukatamani kula mbegu, uwe tayari kupokea mazao dhaifu. Kuna watu wameenda shambani hawataki kurudi mifukoni mwao. Yaani amejisahaulisha, hey, kweli shambani kweli, rudi sasa kwenye maisha yako. Kwamba una nini halafu wewe unatoa nini? Una nini halafu wewe unatoa? Kwa hiyo usije siku nyingine ukakaa hapa ukaanza kusema yani mimi sijui kwa nini. Sio hujui kwa nini, unapanda nini? Unatarajia kuvuna nini? Lazima ujue ya kwamba unachokitoa. Halafu sasa uzuri ni kwamba Yesu aliainisha katika kitabu cha Marko ile sura ya 12 mstari wa 14. Aliainisha kwamba hakuna umaskini kwenye kutoa. Haleluya. Hakuna umaskini kwenye kutoa. Sema hakuna umaskini kwenye kutoa. Sema hakuna umaskini kwenye kutoa. Kila mtu ana viwango vya kutoa. Sasa hebu angalia Marko sura ya 12 mstari wa 41 unasemaje? Umefika? Mstari wa 41 sura ile ya 12 anasema hivi, kuanzia 41 pale nikusomee. Haleluya. Anasema hivi, naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini. Sema mjane maskini. Akaja mwanamke mmoja mjane alafu nani? Maskini, akatia senti 2. Haleluya. Kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote waliotia katika sanduku la hazina. Hapa anaeleza sababu kwa nini yule mjane ametoa kikubwa. Anasema mstari wa 44, maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndio riziki yake yote pia. Angalia, ni hela ndogo kwa muonekano. Haleluya. Ni hela ndogo kwa nini? Lakini kwa Mungu ni kubwa. Kwa hakuna maskini ambaye hafai kutoa. Kuna watu wanakaga wanasema mi maskini. Sikiliza, hakuna maskini asiyekuwa na cha kutoa. Haleluya. Hakuna maskini asiyekuwa na cha kufanya nini? Cha kutoa. Mimi naona hapa kuna watu wengi wanajitoa sana, wengi. Kuna mwingine ataleta viazi, kuna mwingine ataweka hata yai, kuna mwingine atafanya. Hakuna anachotoa. Kama haujatoa hujaamua tu.
Yupo ambaye alikuwa hana, anachukua yai anatoa. Imradi usiende kuchukua ile yai ambalo linakaribia kututoa. Unapiga pa, unashangaa kifaranga kwa kwa kwa. Hiyo itakuwa laana. Haleluya. Kuna watu wanavioja hapa. Watu wakorofi, anatoa huko anacheka, anambia hadi hapa. Kama ni mchungaji hapa ni nani akakutana na kifaranga hiki. Sasa hiyo itakuwa ni laana. Haleluya. Lakini ninachotaka kusema, hakuna mtu anayekosa cha kutoa. Utoaji ni moyo. Utoaji ni nini? Ni moyo, sio utajiri wala ulichonacho, ni moyo. Is the state of heart. Kuna watu hapa wachache ambao wamegoma kabisa kutoa. Umegoma kupokea. Haleluya. Umegoma na umeikataa kanuni. Safi sana. Kuna mtu amejibu hapo. Unayegoma kutoa, umegoma kufanya nini? Kupokea. Na umeikataa kanuni. Kuna mtu mmoja akasema, nataka nitoke kabisa kwenye biashara ya maandazi. Itoe kwa Bwana Yesu, alafu utapokea unachokitaka. Sasa umeikataa alafu umekaa nayo hayo maandazi, hutaki kutoa, hutaki kutoa sadaka, hutoe fungu la 10, lakini sasa Bwana Yesu nitoe. Akutoaje? Anakutoaje huko? Toa ili ufanye nini? Pokee. Utabaki kuwa tegemezi kama uko nje ya kanuni, lakini hautakuja kuwa tegemezi kama utakuwa ndani ya kanuni. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu amenielewa hapa? Kuna mtu mmoja apone aliyekuwa anasema mimi ni maskini. Hakunaga maskini kwenye kutoa. Hakuna maskini kwenye kufanya nini? Hakuna. Haleluya. Ukishindwa kutoa hela kama sadaka, utautoa mwili kama sadaka. Ukishindwa kutoa mwili, utatoa muda wako, utatoa maarifa yako. Kama kuna kitu nakijua, utasema. Sasa kuna watu hawatoi sadaka, hawatoi muda, hawatoi maarifa walionayo. Yaani anakaa vile anajua kabisa ni pale. Tutaona tu zile nyasi zimeungana pale. Sikilizia speaker atakapolipuka pale. Kaona. Lakini anaona shida kutoa maarifa. Litabutuka lile. Subiria mimi nahesabu hadi 10. Wewe unadhani likibutuka laana utaibeba wewe? Uliyekuwa na maarifa ya kwamba litabutuka, halafu ukaacha kwenda kufanya kazi ya Bwana. Kujitoa maarifa yako ukiyatoa kama sadaka. Haleluya. Haleluya. Yaani ibada leo nimejichanganya. Yaani leo nilikuwa sitaki kwenda, sijui nini kimenifanya niende. Ibada leo nimejichanganya kweli. Nijua nitahubiriwa uponyaji. Ona sasa. Kwenye kutoa kunaleta uponyaji. Mapepo yanaogopa anayetoa. Wala huwa hayatishiki. Na mtu ambaye ana wala huwa hayangaiki. My friend, mapepo yaogope eti kisa sababu yanamuogopa anayetoa. Kwa wale ambao wameangalia waliokuwepo Sinza, waliona alivyotoa uniform ni nini kilitokea. Ni nini kilitokea? Huyu binti katoa uniform, mapepo yanapiga kelele. Wangapi walikuwepo siku zile? Ulikuwepo Sinza? Kwa nini umetoa? Kwa nini umetoa? Hadi anatukana kabisa. Ulikuwepo. Umetoa. Mimi sasa nikawa sielewi ametoa nini. Naangalia ndio watu wanaonyesha ni zile uniform amfanya nini? Katoa. Wanalalamika kwa nini ametoa sadaka kubwa, alafu kupitia ile sadaka inabidi apokee uponyaji. Come on, kuna mtu ananielewa? Yeye ametoa sadaka, alafu akitoa, kanuni ya kutoa ni kupokea. Kwa hiyo ametoa sadaka, ilibidi apokee nini? Uponyaji. Mapepo hayana uwezo wa kuzuia uponyaji unaokuja kwa njia ya utoaji. Hayana uwezo. Ndio maana akawa anatukana tu. Kwa nini umetoa? Kama yangekuwa yana uwezo, yangesema toa tu, sisi tutazuia.
Uponyaji. Lakini kwa nini? Hamna mtu anayeweza kuzuia baraka zinazotokana na utoaji. Nikisema nianze kuhubiri hapa utoaji hapa, tutakesha. Sitaki kabisa kumgusa Ibrahimu. Sitaki. Nikimgusa huko hatutoki saa hizi. Lakini kuna watu wanaojua kutoa. Kuna watu wanaojua kutoa hazina zao. Sitaki kuwagusia kwenye Malaki kabisa. Pale Mungu anaposema unanitolea mimi aliye kipofu, unanitolea mimi aliye kilema, kamtolea liwali wako basi. Katoe basi kwenye, sijajua huku kama kuna kitchen party sina nini. Wanakuambia kabisa uwezo ukasema kitchen party mimi nachangia 1000. Watakwambia asante tutanunulia vocha. Lakini huendi. Huendi. Ukiona umeenda ujue labda ni bouncer wanataka wakuweke gate. Lakini eti uende hivi kale, huendi. Sasa Mungu anasema unaniletea sadaka aliye kilema, aliye kipofu, kamtolee liwali wako. Kwa nini? Zamani walikuwa wakipeleka sadaka ng'ombe. Mtu anaona hasa huyu ng'ombe anakaribia kufa, utufanyeje? Kumchinja? Afu leo kuna sadaka. Beba huyo, beba huyo. Huyo mwingine bwana kama anaangalia huku wakati nyasi ziko huku. Huyo chongo, leta huyu. Kwa hiyo wanaleta wale walio vilema. Na huyo hapo, huyu jana alitumbukia kwenye shimo mguu umevunjika. Kwa hiyo anatembea hivi. Huyo leta naye tumpeleke wapi? Hekaluni kwa sadaka. Mungu anasema unaniletea aliye kilema, unaniletea aliye kipofu, mpelekee liwali wako zawadi uone kama ataipokea. Na ndivyo sisi tulivyo. Mtu ananunua hiki, ananunua hiki, ananunua hiki, inayobaki anasema sasa hii ya sadaka. Yule hana tofauti na kilema na kipofu. Haleluya. Sitaki niende huko kulihubiri hilo. Napitia tu kama highlight, sitaki niingie huko. Sitaki niingie kukuambia wewe ambaye huwa unakujaga na kutoa aliye kilema na kipofu. Sitaki kwenda huko. Kwa sababu nisiye nikaongea sentensi mbaya. Kwa sababu maandiko yanasema nitawapaka mavi. Naam, mavi ya. Kumbe kuna wengine wanaleta sadaka, wengine wanatumbukiza sadaka, lakini kwa Mungu ni mavi. Alafu kipindi unarudi unafanya hivi, mavi yanatangulia kule, unapigwa nayo usoni. Alafu kwa sababu mavi ni katika ulimwengu wa roho, huyaelewi. Yangekuwa yamekuja kama katika ulimwengu wa mwili ungekwepa, lakini yanakupiga katika ulimwengu wa roho, huelewi. Alafu unajishangaa kitu ulichokuwa unakifanya juzi, leo umetoa sadaka, kesho kinaharibika. Kwa nini kimeharibika? Umepakwa mavi. Naam, mavi ya sadaka zako. Haleluya. Sikia mwanzo nakuja na ubiri hilo somo. Mmoja akasema, mchungaji hana tafsiri. Angesema kinyesi. Sikiliza, Biblia imesema mavi. Sawa sawa eh? Kwa sababu sasa mchungaji hana tafsiri. Usinifanye mimi nianze kuigeuza Biblia. Imesema utapakwa naam mavi ya. Sasa usiniambia angesema tutapakwa uchafu. Kwani tope ni mavi? Lakini si uchafu. Amesema utapakwa nini? Ukiona Mungu kasema mavi, ujue amemaanisha mavi kweli. Usije ukasema angekuwa kama mavi yetu haya, ingekuwa kasheshe. Mavi ya Mungu atakuwa ananukia kama kachumbari. Sikiliza, mavi ni mavi. Haleluya. Utapakwa nini? Mavi. Tena yale unayoyajua wewe cha mtoto. Mungu ni wa kila kitu kikubwa. Usidhani mavi yako mepesi hayo ndio atakuwa atakao kupaka. Jana kupaka ya yenyewe ya ukweli yale. Kila kitu kinaharibika. Mashangaa mbona anatoa sadaka alafu mbona anatoa alafu unatoa nini? Unachokitoa wewe unatoa ili uonekane kwa watu umekuja kutoa, lakini kumbe umenunua kesi. Kaini kama asingeenda leo Biblia isingemwandika vile. Haleluya. Lakini amejidai kwenda, alafu anajua anayo mazao mazuri, ameenda na mazao dhaifu. Kwa hiyo anaenda kupakwa mavi. Mavi ya sadaka zake anamponza. Alienda na kibali na mwenzie Abel, wote walikuwa na kibali. Kabla ya hapo Kaini na Abel wote walikuwa sawa. Wameondoka, mmoja anatoka na baraka, mwingine anatoka na kesi. Kwa hiyo usio unachukulia sana rahisi sana haya mambo. Soma maandiko utaelewa.
Usikimbie tu hutaki kununua hata Biblia. Kuna kesi unazinunua pasipo kujua. Soma maandiko utaelewa. Kuna vitu vingine vizito kweli unavifanya ni hatari. Unaweza ukajikuta umeshikiliwa mahali hujaelewa kwa nini umeshikiliwa, hujasoma maandiko. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Soma maandiko upate maarifa kwamba kapu lile ni la kuogopwa, sio la kuendaenda tu hovyo. Unaweza ukaenda ukadhani inaonekana kwa watu ni miongoni tuliopeleka, lakini kumbe unapopeleka wenzako wamepeleka sadaka, wewe umepeleka mavi. Kabla hujakaa mavi yako yanachukuliwa, halafu unapakwa nayo. Puh. Yeah. Halafu unatoka, tufunge ibada, amina. Baba nalibariki jina, na wabariki hawa. Kumbe wewe unatoka una mavi yako yale ya sadaka. Wenzako wametoka na baraka, wewe unatoka na yale mavi ya nini? Kuwa makini sana na unachokitoa. Usije ukawa unajitolea tu imradi kutoa. Haleluya. Sasa hapa pana kesi. Uje usitoe kesi. Utoe kilicho dhaifu kesi. Kwa hiyo kinachofaa ni kutoa kilicho bora, huna option. Haleluya. Mwingine ni mimi, kwa nini Mungu nilimjuaga? Ona sasa nikigeuka huku kesi, nikigeuka, kwani unashindwa nini kuwa bora? Mungu anamwambia, we kwani Kaini ulikatazwa kufanya yaliyo mema? Je, ungefanya yaliyo mema usingepata kibali mbele za Bwana? Anaulizwa Kaini. Halo. Haleluya. Kuna mtu amenielewa mahali hapa leo? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kuna mtu mmoja akaniambia, mchungaji. Anakuja mchungaji amepaniki kweli. Mchungaji mimi sielewi. Yaani mimi mchungaji hata sielewi. Nini? Naambia basi tulia kwanza, tulia. Huelewi nini? Tulia. Mimi kama fungu la 10 natoa, alafu nashangaa. Yaani ninapozidi kutoa fungu la 10 ndio nazidi mambo yangu yanakaa vibaya kabisa mchungaji. Unamuuliza basi twende taratibu. Nauliza hivi unadhani Mungu anaweza akawa si mwaminifu? Nashangaa Mungu ni mwaminifu lakini kwangu hajawa mwaminifu. Naambia sikiliza, usije ukawaza vibaya ukatenda dhambi. Twende taratibu kwanza. Mungu ni Mungu wa maagizo na maelekezo, ni Mungu wa agano na ni Mungu anayesimamia kanuni. Unajua yani mimi si natoa baba, natoa. Naambia sikia, wewe unatoaje? Yaani mimi nafanya hivi. Sikiliza sasa kituko chake. Yaani kwa mfano nikipata 10,000, muda mwingine nakuta labda nasema hata nasubirie kwanza, yaani hapo kule kwenye mashtaka maelezo yalifanya nini? Huku sasa kwenye namna ya kutoa anaanza kuchanganya lugha. Yaani kwa sasa unakuta kwa mfano hapa 10,000 imekuja sasa ikishaongezeka kama kwa natoa kama shilingi 1000 hivi, alafu na ile nao kuja natoa kama 1000, unauliza twende taratibu. Unakuja kugundua huyu mtu ni ukweli anatoa fungu la 10 lakini sio fungu la 10 kamili. Maandiko yanasema leteni zaka kamili. Ile ni sadaka, ni ya maelekezo. Usipotoa unaingia kwenye laana. Haijalishi unatoa, lakini kama unatoa isiyo kamili unaingia kwenye shida, na ndio kinachowakumba wengi. Amejichagulia, mimi nitakuwa natoa 1000 tu. Apewa 50,000, apewa anatoa 1000 tu. Apewa sio elfu ngapi, anatoa 1000 tu. Alafu anakuta mwaka unaisha, kuna mahali anatamani kwenda, anakuta anahangaika kwa sababu kuna mahali umegoma kupona. Umegoma kupona kuwa mwaminifu wa kutoa fungu la 10 kamili. Umegoma kupona kuwa mtoaji. Haleluya. Wangapi wamejiandaa kutoa? Umejiandaa kugeuka sasa? Haleluya, umejiandaa kugeuka eh? Sasa sikiliza nikwambie. Sijakataa kupokea. Sema sijakataa kupokea. Lakini lazima uwe mtoaji. Sawa sawa eh? Asije mtu akaja kukupa sasa, tumeambiwa tusipokee, tumelaaniwa tunaotupokea. Sijasema hivyo. Pokea, shukuru. Haleluya. Lakini ukishatumia na wewe, ama kama umepokea hiki, chukua kingine na wewe ukampe mwingine. Ndio utaratibu, ndio kanuni ya kuendelea kuruhusu vitu kufanya nini? Kukujilia. Amen. Amen.